Kwa wale ambao ni wageni, karibuni sana. Biblia inatuambia kwamba hapa duniani tu wapitaji, wenyeji wetu uko mbinguni, si ndio? Kama wenyeji wetu uko mbinguni na wewe ni mgeni, unajiona ni mgeni mahali hapa, wote sisi ni wageni, wenyeji wetu ni mbinguni. Kwa hiyo jione kama ulikuwepo siku zote pamoja nasi. Amen. Usije ukajifikiria kwamba sasa nikitaka kufanya hiki na kwenyewe watanielewaje, mimi ni sijui niko vipi. Kama wenyewe unavyoona walivyo, na wewe ndivyo ulivyo. Kwa hiyo jua kabisa kwamba hapa ni nyumbani kwa Mungu. Moja kwa moja twende kwenye somo letu siku ya leo. Tuinamishe vichwa tumwombe Mungu. Asante Mungu wetu kwa neema kipekee ambayo umeiweka katikati yetu ili kwamba tuweze kusikia kutoka kwako. Baba mwema, husika nasi, tufundishe, tupe maelekezo, tujue yatupasayo. Umetuambia watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Tupe maarifa ili tusiweze kuangamia kwa kuyakosa. Asante Bwana Yesu kwa sababu utatufundisha yote. Sema nasi, tupo watumwa wako, tunasikia, katika jina la Yesu. Amen. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema umuhimu wa kumtambua Yesu ni nani. Umuhimu wa kumtambua Yesu kuwa ni nani. Yesu Kristo siku moja kwa uzito mkubwa akawa na wanafunzi wake, akaanza kuwauliza, akawaambia, watu hunena mimi kuwa ni nani? Kwa nini aliwauliza? Kwa sababu alijua kule kumfahamu Yesu kuna faida. Angalia katika Mathayo sura ile ya 11. Mathayo sura ile ya 11, tutasoma kuanzia mstari wa 2 mpaka ule wa 6. Kabla kuangalia hapo, twende kwanza Mathayo sura ya 16, samani 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 18, alafu ndio tutarudi hapo kwenye sura ya 11. Mathayo sura ya 16 mstari wa 13 mpaka ule wa 18. Biblia inasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Wanadamu huko mitaani wanasema mimi Yesu ni nani? Mwana wa Adamu ni nani? Sasa hawa wanafunzi wakaanza kujibu kwa vile walivyokuwa wakiwasikia watu mitaani wanasema. Wakaanza kutoa majibu haya. Wakasema, wengine hunena huu Yohana Mbatizaji. Kwa nini? Wana sababu zao. Wengi wapo walikuwa wakimjua Yohana Mbatizaji, jinsi ambavyo alifanya kazi na mengi ambayo yalifanyika kupitia Yohana Mbatizaji, ujasiri wa Yohana Mbatizaji. Na walipomwona Yesu wakasema, oh, inawezekana Yohana Mbatizaji amefufuka tena, au yule tulikuwa tukimsikia akitenda kazi kama Yohana Mbatizaji pengine amerudi tena. Hivyo wale waliokuwa wakimjua Yohana wakasema, oh, inawezekana Yohana mwingine amekuja. Lakini wengine wakasema Yeremia au mmojawapo wa manabii. Pengine walitaja Isaya, wakataja Danieli, wakataja yeyote ambaye walikuwa na kumbukumbu naye au alikuwa na historia fulani fulani kwao, na kwa msingi huo wakayaona hayo ambayo waliona kwa Yesu Kristo, wakaamua kumtaja huyo, kumfananisha na Yesu Kristo. Kwa hiyo wakawa wametoa majibu yao kwamba wewe ni Yohana, wewe ni Eliya, wewe ni Yeremia, wewe ni nani na mengine mengi. Sasa Yesu akakubali, sawa, hao ni watu mitaani, kwa vile ambavyo walijua, kwa vile ambavyo waliniona, kwa vile walivyosikia, ndipo wametoa majibu hayo. Sasa nawauliza ninyi ambao niko na ninyi siku zote ninafundisha, je, nanyi mmepata ufunuo wa kujua mimi ni nani kwenu? Akawaambia, nanyi mwalinena mimi kuwa ni nani? Analiuliza kanisa leo, sisi ambao tuko kwenye ibada.
Yesu kuwa ni nani? Sawa, huko nje hapo wengine tumekuwa tukasikia wengine wanasema ni Nabii Isa, wengine wanasema kwa majina ambayo wanajua wao, kwa vile ambavyo wanajua, kwa vile ambavyo wamesikia na wakafahamu hivyo na wakakubaliana hivyo. Lakini wewe ambaye umeketi humu leo hekaluni, una pengine una wiki kadhaa tangu umemjua Yesu, una miezi kadhaa, una miaka kadhaa, lakini katika kumjua kwako sasa, tuambie, unamjua Yesu kama nani kwako? Ndio maana tuko hapa siku ya leo, ili tukitoka hapa tuweze kumjua Yesu kwa mapana yake, hatimaye tuweze kukutana mengi ambayo Bwana aliyakusudia katika kumjua kwetu yaweze kuambatana nasi. Mungu ampe neema kila mmoja akapate ufunuo kama jinsi ambavyo Petro alifunuliwa katika jina la Yesu. Nanyi msema mwaninena mimi kuwa ni nani? Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akamwambia, heri wewe Simoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni ndiye amekufunulia. Hukujua tu kwa sababu umezaliwa katika ubinadamu wako, hapana, au kwa sababu ya shule ambayo umeenda katika hali ya ubinadamu, hapana. Ni Mungu mwenyewe kwa ufunuo amekufanya umeelewa, pengine kwa kukaa miguuni pa Bwana, kwa kukaa katika mahubiri kama hivi, kwa kujifunza kanisani kwenye ibada kama hivi, Roho Mtakatifu akakupa ufunuo huu hata ukajua kwamba aliyeko mbele yako ni mwana wa Mungu aliye hai. Na kwa sababu hiyo utaona akaendelea kumwambia, nami nakwambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu. Mwamba gani? Mwamba ule aliyojua ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Juu ya mwamba huu, juu ya msingi huu, nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kama utafahamu, kama kanisa litajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, huo utakuwa ni msingi, utakuwa ni mwamba ambao milango ya kuzimu haiwezi kulishinda. Kwa ufunuo huu tu, Petro ambao aliutaja kwamba Yesu ni nani, aliweza kujua yale ambayo kanisa litasimama kwayo, yale ambayo kanisa linasimama ni muhimili kwao. Sasa turudi katika ile Mathayo yetu 11 mstari wa 2 mpaka wa 6. Mathayo hii tunaona alikuwepo mtumishi wa Mungu Yohana Mbatizaji. Yohana huyu naye alifunuliwa kabisa akajua kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Wakati akiwa anabatiza, ukiangalia ile sura ya 3 katika Mathayo inaeleza alipokuwa akibatiza, Yesu alipokwenda, Yohana akataka kukataa kumbatiza akijua kabisa huyu ndiye. Lakini Yesu akamlazimisha akasema, ndivyo ikupasavyo kutimiza haki yote. Yohana akambatiza. Sauti ilitoka mbinguni. Hata kama angekuwa hajaenda shule kiasi gani, kwa kusikia tu peke yake kungetosha kumfanya kuelewa. Sauti ikatoka mbinguni ikamwambia Yohana, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye. Na wengi waliokuwa eneo lile walisikia. Kwa hiyo Yohana alishapata ufunuo kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Lakini pamoja na kupata ufunuo huu, bado akaangalia yale yaliyokuwa yakifanyika, yale yaliyokuwa yakitendeka, na akafika hatua akaamua kuhoji tena, wewe ni nani? Ni wewe yule au tutazamie mwingine? Katika Mathayo sasa sura ile ya 11 mstari wa 2 mpaka ule wa 6. Mathayo 11 mstari wa 2 mpaka ule wa 6, Biblia inasema, naye Yohana aliposikia huko gerezani matendo yake Kristo, alituma wanafunzi wake kumuuliza, wewe ndiwe yule ajaye au tumtazamie mwingine? Ana sababu za kutosha tu kumfanya aulize. Pengine ungeweza kuhoji, huyu Yohana ina maana kweli ndiye alimbatiza kumjua Yesu ni nani? Lakini ana sababu nyingi sana ambazo zilimfanya akaweza kuuliza. Yesu akajibu akawaambia hawa ambao walikuwa wameenda kumuuliza Yesu, anatoa majibu sasa kuhusiana na kile ambacho Yohana ameuliza. Nendeni mkamweleze Yohana mnayoyasikia na kuyaona. Msimwambie anaitwa Yesu, msimwambie anaitwa mwana wa Mungu, msimwambie anaitwa Imanueli. Nyinyi nendeni, si amewauliza mkamuulize wewe ndiye. Nendeni mkamwambie Yohana haya ambayo mmeyaona na kuyasikia, ndilo jina langu, kwamba vipofu wanaona, viziwi wanasikia, viwete wanatembea, maskini wanahubiriwa habari njema, Na mengi ambayo mmeona hapa. Tena mstari wa 6, naye ni heri awaye yote asiyechukizwa nami. Tuseme wote, ni heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Heri awaye yote asiyechukizwa nami.
Ndiyo, neno heri kinyume chake ni ole. Kwa hiyo kwa lugha nyingine, kama tutachukizwa na Yesu Kristo, hatuwezi kuwa heri, tutakuwa ole. Ni heri awa yote ambaye hatachukizwa na Yesu Kristo. Nendeni mkamwambie Yohana Mbatizaji, haya mnayoyaona ndilo jina langu. Ndugu zangu, nyakati za kibiblia walikuwa watoi tu majina kwa sababu wamejisikia kutoa. Inawezekana tukawa katika nyakati zetu, mtoto akizaliwa, pengine amezaliwa usiku, wako wengine wanamuita cha usiku. Sababu gani? Au amezaliwa usiku sana na kulikuwa na giza, kwa hiyo tutamuita cha usiku. Kipindi ambacho anazaliwa huyu, ilikuwa ni shida sana, ilikuwa ni taabu, kilikuwa ni kipindi cha taabu, na kwa sababu hiyo tutamuita taabu, tutamuita shida, tutamuita matatizo, tutamuita mengi tunayejua. Wapo watu wanaitwa si kitu, sijui kama mmekutana nao kabisa. Mtu kwa ujasiri anamwita mwanaye huyu sio kitu, na majina mengi tu. Kwa nini umemwita hivi? Ni kwa sababu alizaliwa sijui kulikuwa na hiki na kile na mengine mengi. Na haya sio yatufanye tuwaite watoto wetu hivi. Kama ulikuwa katika shida sana, katika mateso mazito kiasi kwamba hata kumpata huyo mtoto ni muujiza, alafu unamuita tabu, unamuita shida, aliyekufanya ukampata huyo mtoto ni nani? Pamoja na mazingira magumu umeweza kumpata. Wapo wengine wanapata watoto katika raha zao tu, wako katika raha zao tu, pengine wakiwa katika dansi, huko kwenye dansi anafanikiwa kupata mtoto, katika mambo yao tu ya dunia, katika starehe zao tu, na wanampata mtoto katika mazingira ambayo hata wao wanashindwa kuelewa imekuwaje wakapata mtoto. Lakini wewe umeingia katika mazingira magumu ukafanikiwa kupata mtoto, alafu unamuita sio kitu. Huyo Mungu aliyekupa mtoto katika mazingira magumu kiasi hicho, tayari hata yule ambaye alikuwa katika raha zake tu angesema sio kitu. Pamoja itakuwa ni dhihaka kwa Mungu, lakini wewe ambaye kwenye mazingira magumu namna hiyo. Sasa haikuwa hivyo katika nyakati za kibiblia. Tena nyakati za kibiblia, hata pale ambapo wazazi walitoa jina ambalo halikuendana na yule aliyepewa jina hilo, alifika hatua akaamua kubadilisha jina hilo, aidha yeye mwenyewe au Mungu kwa makusudi yake aliamua kumbadilisha jina. Yuko baba yetu wa imani Abrahamu ambaye baadaye akaitwa Ibrahimu. Huyu Mungu akaona hapana, huko Uru wa Kaldayo walikuwa ni waabudu miungu tu, hawakujua hata habari ya uwezo wa Mungu, na hivyo akamwambia, toka nyumbani kwa baba na mama yako, nenda mahali ambako nimechagua, utaketi huko, nitakupa kumiliki huko. Na alipotoka akamwambia, hutaitwa Abraham tena bali Ibrahimu. Na mkeo Sarai, hilo jina la kijaidina sitaki kusikia, ataitwa Sara. Kwa hiyo wakapewa majina kuendana na kile ambacho Mungu alikikusudia. Tunafahamu mjukuu wa Ibrahimu alikuwa anaitwa Yakobo. Kwa nini walimuita Yakobo? Ni vile vile kama jinsi ambavyo tunaita bila hata kufikiria kwamba mtoto wetu tumuite Sikuzani, tumuite Sikujua. Sasa huyu Yakobo alipozaliwa walikuwa ni kula na doto, na walipokuwa kula na doto wakazaliwa. Wakati Esau anazaliwa, ambaye ni kaka yake, anatoka Esau, Yakobo yuko nyuma amemshika kisigino. Na kwa jambo lile sasa wakamuita mshika kisigino, ambayo kwa Kiebrania inaitwa Yakobo. Yakobo Kiebrania, ambayo tumezoea kuita Yakobo. Kwa hiyo ni mshika kisigino au mragai. Neno mragai pia tafasiri yake ni Yakubu kwa Kiebrania. Kwa hiyo hawa jamaa kina Isaka ambaye ndiye baba yake wakasema kwa sababu amemshika kisigino, tena anaendana na ile tabia ambayo tulisikia wakati akiwa tumboni. Aliona tumbo la mama, la mkewe lilikuwa halijatulia. Akauliza kwa Bwana, inakuwaje, mbona mke wangu ni mjamzito lakini tumbo halitulii? Akasema, tumboni mwa mke wako kuna mapacha wawili ambao watakuwa mataifa makubwa mawili.
Na mataifa haya hayatapatana kamwe, na mkubwa atamtumikia mdogo. Sasa kwa sababu mdogo ataonekana ni mheshimiwa kwa mkubwa, kwa hiyo ikaonekana mlaghai litafaa sana, ndipo wakamwita Yakobo. Lakini kusudi la Mungu lilikuwa lipitie kwa Yakobo huyu, kwa mengi ambayo leo hii tunabarikiwa, lakini kwa jina la mlaghai mbele za Mungu lisingefaa. Ikalazimu Mungu aingie gharama tena. Baadaye akamtokea Yakobo kwa malaika. Malaika wa Bwana akamtokea Yakobo akiwa peke yake, na akamtokea kama binadamu tu mwingine. Akafika tu akaanza kushindana naye mieleka. Yakobo akaona hapana, akaanza kupambana kujitetea. Katika mpambano kunazidi kupambazuka, yule malaika akajifanya sasa analemewa na akamwambia, basi niachie niende. Yakobo akamwambia, hapana, siwezi kuachia mpaka unibariki. Yaani umekula muda wangu wote huu mahali hapo, umenichosha kiasi hiki, alafu nikuachie hivi hivi kirahisi? Hapana. Basi huna hata pesa ya kunipa, haina shida, lakini japo baraka tu, nibariki niende, nikuachie uende. Malaika akamwambia, niachie ili nikubariki. Akamwachia, akijua yuko na mtu tu mwingine, japo hawajuani. Ndipo malaika akamwambia Yakobo, kwa sababu umeshindana na Mungu umeshinda. Kuanzia leo hutaitwa Yakobo tena, bali Israeli. Neno Israeli maana yake mshindi au aliyeshinda. Kwa hiyo ili Mungu akutumie uwe na jina la mshindi, uwe na jina la aliyeshinda. Basi Yakobo akabaki anaangalia, ina maana hapa nimeshindana na Mungu, naweza kweli kushindana na Mungu? O Yakobo, usiwaze sana, na kuthibitishia kwamba mimi sio mwanadamu wa kawaida. Basi yule malaika akamgusa Yakobo kwenye paja lake. Alipomgusa tu pale pale, Yakobo akaanza kuchechemea, akaona ni kweli huyu sio mwanadamu wa kawaida. Na kama ingekuwa tu ni kushindana ili ashinde, kama kunigusa tu hivi sasa ninachechemea, akigusa na kichwani itakuweje? Akigusa na mgongoni itakuweje? Kwa hiyo ameniacha nishinde makusudi ili kwamba niitwe mshindi. Kusudi lake kubwa ni kwamba niitwe mshindi, nibadilishwe jina. Na ndio tangu hapo Yakobo akaitwa Israeli na watoto wake wale 12, na ndio taifa hilo linaitwa Israeli, na ndio manabii na mitume wengi wamepitia huko. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu. Kwa hiyo jina nyakati za kibiblia lilikuwa linamtambulisha mtu jinsi alivyo, mamlaka yake na uwezo kwa ujumla wake. Hawakuwa wakitoa majina tu hivi hivi, hapana. Walikuwa wakitoa majina. Tungeweza kuangalia wengi sana nyakati za kibiblia, tafasiri za majina yao tungeweza kujua. Na pia kama watoto wa Mungu hatupaswi kukurupuka tu, kuropoka tu majina kwa watoto wetu. Hata kama unaliona kwenye Biblia limeandikwa, hapana, litafute tafasiri yake ni nini. Kwa mfano, nyakati hizo wana Israeli walitekwa wakapelekwa uhamishoni Babeli, wakawa chini ya utumwa. Wale wa Babeli walikuwa waabudu Mungu, walikuwa wanaabudu miungu tu. Na wao kikubwa sana walikuwa wanaheshimu sana kazi za kishirikina. Lolote likitokea, basi kwanza wakaulize wachawi wao, wakaulize miungu yao, ndicho wakifanye. Sasa wakaona kuna baadhi ya watu waliotoka Uyahudi, wana wa Israeli wanne, ambao walikuwa wanaonekana na hekima na wanafaa sana kuwekwa kwa mfalme, waweze kushirikiana naye, waweze kutenda kazi pamoja naye. Wakawachagua watu hawa, wakamchukua Danieli, wakamchukua Mishaeli, wakamchukua Azaria, wakamchukua na mwingine ambao baadaye waliwapa majina ya kwao kwa jinsi ambavyo walijisikia. Ukiangalia kwa mfano katika Danieli sura ile ya kwanza, mstari wa 7, tuanze mstari wa 6 mpaka ule wa 8. Basi katika hao walikuwapo baadhi ya wana wa Yuda, Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Hawa walikuwa ni Wayahudi, walitokea Yuda, nao wako chini ya utawala wa mfalme huyu mshirikina. Sasa mkuu wa matowashi akawapa majina. Alimuita Danieli Belshaza. Akaona majina yale walionao ya imani, majina ya kimungu kwake hayafai katika mambo ya kishirikina. Kwa hiyo akaamua kuwabadilisha majina. Danieli akaitwa Belshaza. Danieli hata siku moja hakukubali kuitwa Belshaza. Aliendelea kutumia jina lake ya Danieli. Na nafasi ambayo alikuwepo ikawa ni rahisi sana Danieli kuendelea kutumia jina lake ya Danieli. Lakini hawa kina Azaria Wakaingia katika mazingira ambayo nafasi yao yakawa yanatambulika tu majina ambayo walipewa tu, na majina hayo hayakuwa na utukufu wa Mungu. Danieli akaitwa Belshaza, na Anania akaitwa Shadraka, na Mishaeli akaitwa Meshaki, na Azaria akaitwa Abednego. Ndio hawa Shadrach, Meshaki na Abednego. Hayakuwa majina yao, walipewa na huyu mkuu wa washirikina. Sasa aliyatoa wapi majina haya? Kwa hiyo tusikurupuke tu, ngoja mwanangu nitafute jina kwenye Biblia. Oh, nimeona kuna shujaa mmoja alikuwa anaitwa Shadraka, alikuwa anaitwa Meshaki, alikuwa anaitwa Abednego. Kwa hiyo nimuite mwanangu jina hili. Hapana, tafuta tafasiri ya jina hilo, alafu kisha uweze kumwita mwanao, kwa sababu kujiitia tu peke yake kunaweza kusababisha ukampa kitu ambacho hakileti maana nzuri. Angalia katika Danieli sura ya 4 tujue walikoyatoa haya majina. Danieli sura ile ya 4 mstari ule wa 8. Haya majina kina Meshaki, Abednego, kina Belshaza waliyatoa wapi? Danieli sura ile ya 4 mstari wa 8. Bali hatimaye Danieli akaingia mbele yangu, ambaye jina lake ni Belshaza. Kwa nini anaitwa Belshaza? Tuseme wote, kwa kufuata jina la miungu la Mungu wangu.
Kwa kufuata jina la Mungu wangu.
Huyu mfalme alikuwa anaabudu miungu, na ile miungu ilikuwa kila mmoja ulikuwa na sababu zake. Kuna mungu mwingine alikuwa ni maalum sana kwa ajili ya vita, kwa hiyo ana jina fulani fulani linaloendana na masuala ya kivita, ni sanamu tu pengine, na mwingine pengine kwa ajili ya kazi fulani, pengine kwa ajili ya hekima, pengine kwa ajili ya mambo ya kishetani tu ya ushirikina, mambo mengine mengine. Kwa hiyo kila mahali alikuwa wameweka kisanamu ambacho kitawakilisha hapo. Sasa walipoona Danieli ana maarifa sana, Danieli ana hekima sana, wakaona tumchukue Mungu mwenye hekima. Nani? Ni Belshaza. Oh, kuanzia leo utaitwa Belshaza kwa kufuata jina la Mungu huyu mwenye hekima. Na hata mtoto wa mfalme huyu naye akamwita Belshaza vile vile kwa kufuata jina la huyu Mungu. Kama vile tunavyokuibuka tu kwa mwanangu ataitwa Sikujua. Hujui ni jina limetoka wapi hilo. Sawa, wewe hukujua, lakini Mungu je, hakujua? Hukujua wakati unamtafuta mtoto huyo kwamba atapatikana? Na mtoto adondoki tu kama mvua. Kwa hiyo imekuwaje useme kujua? Sasa huyu Danieli akaitwa kufuta jina la miungu, na Meshaki lilikuwa ni jina pia la Mungu maalum sana. Kwa kila sababu tungeweza kupata mmoja baada ya mwingine, lakini yote haya yalikuwa ni majina ya miungu. Kwa hiyo unakurupuka tu kumuita mwanao Meshaki kwa sababu tu kuna mtu aliitwa Meshaki. Meshaki sio jina lake. Jina lake alikuwa anaitwa Mishaeli. Kama unataka kumuita jina la huyu jasiri, muite Mishaeli. Hilo ndilo jina la Meshaki. Tuko pamoja au tushaanza kuachana? Mungu ampe neema kila mmoja, twende pamoja mpaka mwisho kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu. Kwa hiyo jina lilikuwa linamtambulisha mtu hivyo, na lilikuwa linamweka hivyo, na alikuwa anaenda hivyo. Kumbuka, wapo wengine katikati yetu mnaweza mkawa na kumbukumbu, hata sio tu masuala ya kiimani, kawaida tu. Wapo baadhi ya watu walipomwita mtoto jina, wakati mwingine akaanza vituko fulani fulani kwa jina tu lilompa. Wapo watu na majina ya kubadilishana, tutafikiri majina yameisha. Kamezaliwa katoto, basi ninampa jina la bibi yake, nampa jina la babu yake, jina sijui la shangazi yake. Na shangazi yake alikuwa mshirikina, wala hajali, anampa tu. Sasa ukishampa, ile roho inaona, oh, tumepata mahali pa kutenda kazi. Sasa utaona vitabia fulani fulani vinaanza kuambatana naye, vinaanza kusema, oh, kwa nini yuko hivi? Ni lile jina ambalo tumempa. Tumewahi kusikia hivyo? Tumewahi kusikia. Wapo watu wengine wako vile walivyo kwa sababu ya majina tu waliopewa. Na wapo wengine majina yanaanza kuwalazimisha. Oh, huyu anatakiwa apewe jina fulani, lazima apewe jina hili, bila hivyo hapa hawezi kutulia. Watoto wa Mungu hawapewi majina ya hivyo. Hatuna majina ya kupokezana tu kwa sababu oh, fulani ndo anataka apewe hilo jina. Oh, unalikataa kwa jina la Yesu. Lazima uwe na jina lako mwenyewe.
Kama ni vituko kavianzishe mwenyewe, sio vituko vya jamaa huyu alishindwa maisha, alishindwa akakaa katika miungu, basi ndio vije vishuke kwako. Hiyo roho ya mizimu hiyo ambayo ilikuwa iambatane naye, kwa nini ianze kumsumbua huyo mwingine? Mwache apate ufahamu mwenyewe, akiamua kuichagua mizimu akaitafute mwenyewe kwa gharama zake, kuliko kumpachika gharama zingine ambazo hata kuzijua. Tutafute majina ambayo yatatufanya tumpendeze Mungu. Hata kama kuna mtu mmoja katika ukoo wako alikuwa anaitwa Mishaeli, lakini simpi mtoto jina hili kwa sababu eti kuna jamaa anaitwa Mishaeli. Ninampa kwa sababu nimejisikia kumwita Mishaeli, ili ni jina la kwake mwenyewe. Tuko pamoja? Mungu atusaidie. Sasa Yesu Kristo akajua, pamoja na kufahamu hivyo kuhusiana na majina, uwezo wa majina, na akafahamu kabisa kwamba ukimwambia Yohana haya mliyoyaona kwamba viwete wanatembea, atajua jina la kunipa. Viziwi wanasikia, wafu wanafufuliwa, atajua jina la kunipa. Na kila mmoja binafsi anatakiwa awe na jina la kunipa mimi, jina la kunitambua mimi, kumtambua Yesu kwamba ni nani kwako. Kama ukimtambua Yesu ni mponyaji kwako, kwa hiyo hutakuwa na shida sana kwa masuala yanayohitaji uponyaji, kwa sababu yuko mwenye uponyaji ambaye unamtambua yuko ndani yako. Tukimtambua Yesu ni nani, vile ulivyomtambua itakurahisishia sana katika maeneo hayo unapokuwa unahitaji lolote kuhusiana na hicho ambacho Yesu ndiye msaada kwako. Wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni, hakuna la kuwatikisa. Kwa lipi? Usipomjua kama Yesu ni kiboko ya ushirikina unaokusumbua, utatikiswa tu. Washirikina watakutikisa tu. Pamoja na kwamba mimi namtumainia Bwana, ni kama mlima Sayuni, siwezi kutikiswa. Ndio wanakuja washirikina na kutikisa. Kwa nini wameweza kutikisa? Bado hujamtambua Yesu ni nani kwako. Leo mtambue Yesu kwamba ni nani kwako. Umtambue Yesu ili akutoe kwenye hicho ambacho kinakusumbua katika jina la Yesu. Yohana akamjua Yesu sasa kwamba sio yule tu aliyekuwa anambatiza, ni zaidi ya vile alivyokuwa anambatiza, ni zaidi ya vile alivyosikia kwamba ni mwana wa Mungu. Kumtambua Yesu ni mwana wa Mungu, misingi yote ya kuzimu haiwezi kufurukuta. Kama kanisa likimjua Yesu ni mwana wa Mungu, hakuna mashetani ambaye anaweza kulitikisa kanisa hilo. Ndugu zangu, mashetani yanamjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu, yanajua kabisa, yanajua kila mahali. Mashetani yanatambua kwamba Yesu ni nani. Shetani alikuwa mbinguni, anamjua Yesu vizuri. Na kwa mfano angalia katika Mathayo sura ile ya 8, mapepo haya yanamtaja Yesu. Mathayo sura ya 8 kuanzia mstari wa 28 mpaka 29, kudhihirisha kwamba hata kama yatawaambia jamaa zao wasimtaje Yesu kama ni mwana wa Mungu, unajua kabisa ni kwa jeuri tu kuwafanya waingie kwenye hatia yaliyoingia yenyewe, lakini yao yenyewe yanamtambua. Mathayo sura ya 8 mstari wa 28 mpaka ule mstari wa 29. Naye alipofika ng'ambo katika nchi ya Wagerasi, watu wawili wenye pepo, wenye nini? Wenye nini? Mapepo haya yanamwakilisha Ibilisi moja kwa moja. Ndiyo mashetani ambayo yaliasi mbinguni yakafukuzwa baba yao Ibilisi, yule joka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani na malaika zake wote. Ndio haya mapepo ambayo yanasumbua watu. Na tumepewa mamlaka juu ya mapepo yote haya kwa sababu tunamjua Yesu kwamba ni mwana wa Mungu. Kwa kumjua tu hivyo, milango ya kuzimu, kazi zote za mapepo haya haziwezi kufurukuta kwetu katika jina la Yesu. Sasa mashetani haya yakamwona Yesu. Pepo walikutana naye, wanatoka makaburini wakali mno, hata mtu asiweze kuipita njia ile. Akiwa hana Yesu kweli hawezi kupita njia ile. Sasa Yesu anapita. Mstari wa 29. Na tazama, wakapiga kelele wakisema, tuseme wote, tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Tuna nini nawe mwana wa Mungu?
Je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu?
Umekuja kutuhukumu.
Haya mashetani yanajua kabisa kwamba kuna muhula fulani na mhukumu wa wote ni Yesu Kristo. Yanajua kama unavyojua wewe kwamba Yesu atakuja kwa hukumu walio hai na wafu, tunajua hivyo. Na yenyewe yanajua tangu mbinguni, alikuwa anajua, yanamjua kwamba Yesu ni nani. Na yalipokutana naye, yalipomuona Yesu huyu, yakaanza kupiga kelele kwa hofu, yanatetemeka, yanajua huyu si wa kawaida, huyu ndiye mwana wa Mungu. Yanajua, yakasema, je, umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu? Hayakumwambia mwanadamu awe yote namna hii, yakijua hawa ni wanadamu, lakini Yesu yanamjua, yakamwambia umekuja kutuhukumu kabla ya muhula wetu, yakijua ndiye mhukumu, yanamjua vizuri.
Sana Yesu. Tena sehemu nyingine ukisoma katika Matendo ya Mitume sura ya 19 kuanzia mstari wa 13 utaona wakuwepo wana wa kuhani yule alikuwa anaitwa Skewa, walikuwa ni wapunga pepo, walikuwa ni kama waganga wa kienyeji tu. Hawa watu wakaona Paulo mtume anakwenda anatoa pepo watu kwa jina la Yesu. Mapepo yakienda kuwatesa watu, Paulo akiingia tu, mateso yanaishia hapo. Wale pepo wanashika adabu kwa jina la Yesu. Sasa yakaangalia, yakasema hapana, mbona sisi tumeingia gharama kubwa? Tunapokwenda kwa waganga hawa kienyeji wanatuambia kalete kuku, kalete mbuzi, kalete ng'ombe. Na hata kama nyumbani kwetu tuna mwaka mzima hatujawahi kuchinja mbuzi, lakini mganga siku hiyo anachinja mbuzi kwa maneno mawili tu, nenda kalete mbuzi, na utamleta atachinja, wanakula mbuzi na familia yake, na gharama inakuwa ni kubwa, wengine na washinda, lakini mapepo yanaendelea kutesa watu. Waganga wakasema hebu ngoja tujaribu na sisi. Mbona Paulo anatoa kirahisi sana, yeye anasema tu kwa jina la Yesu, bila hata kuku, bila hata mbuzi, anasema kwa jina la Yesu pepo toka, mapepo yanawatoka watu. Basi ngoja na sisi tukiweza kwa njia hii itakuwa ni nzuri zaidi. Hawa watakao kuwa wanaleta ng'ombe tutafuga sasa, tutachinja tena. Basi yakaanza wakajaribu kukemea pepo, tunakuamuru kwa jina la Yesu mtoke mtu huyu. Nini kiliwapata? Tunajua, tumesoma habari zao. Nini kiliwapata? Mapepo yakasema, Paulo tunamfahamu ndio, ameokoka, ana Yesu ndani yake. Yesu tunamjua, mashetani yanamjua Yesu. Mashetani yanamjua Yesu. Hata kama atawaambia jamaa zake msiseme ni mwana wa Mungu, lakini kwao yanamjua Yesu ni mwana wa Mungu. Na yaliposema Yesu tunamjua, nyinyi ni kina nani? Nyinyi hamjaokolewa. Ninyi hamna mamlaka. Msingi ule wa Yesu ni mwana wa Mungu kwenu haupo. Iweje mnatukemea? Yakawarukia akapambana nao. Kama wangekuwa wamempokea Yesu, wangekuwa hao watu wangekuwa wanamjua Yesu ni nani kwao, wanamjua kama Yesu ni mwana wa Mungu kwao, yasingeweza kuwarukia kama Paulo jinsi ambavyo alikuwa akiamrisha na angeweza kutimuliwa. Lakini hawa jamaa walikuwa hawajampokea Yesu, na mashetani aliwajua, kwa sababu aliyempokea Yesu, Yesu yuko ndani yake, naye ndani yao yanamjua pia, na Yesu mwenyewe yanamfahamu. Mungu atupe neema kumjua Yesu. Kwa hiyo mashetani yanamjua Yesu, lakini pamoja na kumjua, utaona yanaingia.